Kwa majina naitwa Eric Kirita, ni mkazi wa Tabata na ni marketing manager wa Premier Bet. Utaratibu mpya wa kuunganisha umeme wa TANESCO umekuwa ni bora kwa sababu ni kitu ambacho nimeki-experience katika mwezi uliopita tu. Nilifika ofisi za TANESCO Tabata pale kwa ajili ya kutaka kuunganishiwa na umeme na waliniambia utaratibu wa zamani umebadilika. Kwa hiyo sitajaza fomu bali wakanionyesha namna ya kutumia simu yangu kuomba fomu, kuomba umeme. Nilichokifanya, niliingia kwenye simu yangu, nikaingiza namba yangu ya NIDA, nikapata ombi, nikatumia ujumbe na TANESCO kwamba tayari ombi langu limepokelewa TANESCO na kwamba watanitafuta kwa ajili ya utaratibu unaofuata. Sikutegemea ni ndani ya wiki 3 niweze kufungiwa umeme na umeme kuwaka. Kwa hiyo ni jambo ambalo naona kama ni maboresho makubwa sana ambayo ameweza kufanya. Kila mtu ambaye wa karibu nikimwambia tayari nimeshaweka umeme, hakuna anayeamini hadi wanaokuja nyumbani wanakuta umeme unawaka. Utaratibu wa kuomba umeme kwa mtu ambaye labda hana shule sana, mtu wa kijijini, kwa zamani ilikuwa ni changamoto kidogo. Lazima utafute mtoto wa jirani au nani akusaidie kuomba ambaye ameenda shule. Lakini kwa sasa hivi kwa simu tu unaweza ukaomba umeme na ukaupata. Na mimi kitu ambacho nimependa kuhusiana na TANESCO na mfumo wao mpya, haujawa wa kubagua. Kwa sababu kwa watu kama, kwa mfano kama mimi ambaye nafanya ofisi ya kuajiriwa, ninaweza nikaingia kwenye PC yangu, nikaingia kwenye poto yao, nikaangalia ombi langu la umeme limefikia wapi. Lakini kwenye kuomba nilitumia tu ile nyota 150 nyota 52 alama ya reli katika kuomba ule umeme. Ni jambo zuri ambalo nadhani ni kati ya maboresho ambayo nimeyaona. Hakika hili ni boresho kubwa sana kwa TANESCO.
TANESCO tunayaangaza maisha yako.